Mtazamaji wa Mambo TV, niko na Sophie Star ambaye yeye huwa pia anahusika na mambo ya dubbing. SOPHY, mambo vipi?
Poa, vipi?
Karibu sana. Tunaona leo mnatimiza miaka 10 na uzinduzi kabisa wa Mambo TV na PMM. Hii kwako unajisikiaje?
Binafsi nikiwa kama matunda ya kampuni naona kama ni ushindi. Unajua sio kitu cha kitoto kama kampuni kutimiza miaka 10. Unajua hata miaka kadhaa, hata mwaka mmoja pia ni ushindi, lakini miaka 10 ni ushindi mkubwa zaidi. So mimi nikiwa kama tunda la Pilipili Entertainment naona kwetu huu ni ushindi, na Mungu asaidie tutazidi kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu tumepitia changamoto nyingi lakini bado tumesimama. Kwa hiyo hopefully tutafanya matunda mengi zaidi kwa ajili ya wananchi.
Okay, tunaona pia wameenda mbali zaidi hadi kwenye uzinduzi wa kutambulisha logo kabisa ambayo ni ya PMM inahusika na mambo ya music. Na hii kwenu nyinyi ilileta changamoto gani mpaka sasa hivi kuitambulisha rasmi?
Kwa kweli tukiwa kama kampuni changamoto ziko nyingi, lakini unajua wakati unajiandaa kufanya kitu fulani, yani wakati una dhamira kufanya kitu fulani lazima unakuwa umejiandaa, si ndivyo? Kwa hiyo sisi tukiwa kama kampuni tulijiandaa kwa ajili ya kuchukua wale wasanii, kwa sababu wasanii tunao wana vipaji vikubwa, unajua wana vipaji, wamejaliwa na vitu kama hivyo, wanajiamini. Kwa hiyo kwetu sisi tulichukua chance, tukaona let's do it, kwa sababu watu vijana wapo wanafanya kazi na itaonekana, Mungu akijali.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa pia unafanya dubbing na sauti yako nzuri na inatambulika. I say kitu ni kizuri sana. Kwa mtu ambaye anatamani kufanya dubbing, unamshaurije au unamwambiaje ajifunze wapi? Hajui aanzie wapi, hajui afanye hatua gani?
Kwanza kusema kweli dubbing sio kila mtu anaweza akafanya dubbing. Kwa sababu kuna mwingine anaweza akawa anapenda kufanya dubbing lakini labda sauti yake haina nini. Lakini kama unajijua you can do it, unaweza kuja ofisini tukakufanyia audition. Kama sauti yako inafaa, tunakuchukua, wala hakuna process kubwa za kupitia.
Kwa mtu yote ambaye anatamani kufika, unamkaribisha.
Yeah, inakuja Pilipili Entertainment, yani mtu yeyote mwenye kipaji chochote, kuimba, si kuigiza, kufanya nini, unakuja. Tunakusaidia.
Asante sana. Huyu alikuwa ni Sophia ambaye anahusika sana mambo ya dubbing, lakini pia kwenye tamthilia. SOPHY, karibu sana, enjoy.
Nashukuru, asante.
Haya.